Utaona imeanza kuhesabu hapo mkono. Yeah. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri, Mungu akubariki sana, ukawa ukiangalia katika jina la Yesu mpaka muelewe hii kazi in Jesus name. Tuamini tuone. Baba, katika jina la Yesu, wakati mwingine nimesimama mbele za watu wako kuleta neno lako katika maisha yao. Ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo na hili neno likapate kibali katika maisha yao, wabarikiwe, wainuliwe Bwana, wazidikishiwe neema kubwa katika jina la Yesu. Twakataa confusion na shida yote in Jesus name. Tunakushukuru Bwana katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako umwambie karibu katika karibisha mwenzako, tunawakaribisha hata wale ambao wanatuangalia online siku ya leo. Mungu awabariki, awatende mema kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, na tunaamini ya kwamba Bwana atawatenda mema mnapotutazama, na mmekuwa watu wa baraka katika huduma hii. Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Na kwa hivyo hata wale tumefika katika ibada, Mungu awabariki na Mungu awatende mema kwa sababu ya kukubali kukuja katika ibada ya siku ya leo, na sio ibada ya kawaida, ni ibada ambaye Bwana anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yetu katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo kuna neno Bwana amenipa niweze kuwaletea siku ya leo, na mtabarikiwa katika jina la Yesu kwa yote atakayekubali kupokea hili neno. Bwana apewe sifa. Na siku ya leo nitaongea neno linasema ya kwamba kumfanyia Mungu kazi. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako kumfanyia Mungu kazi. Haleluya. Ndio Mungu sio ndio, mwambie kumfanyia Mungu kazi. Mwambie kuna baraka. Mwambie kuna mshahara. Haleluya. It is not in vain. Sio bure. Bwana apewe sifa. Sio bure kumtumikia Bwana. Sio bure kumfanyia Bwana kazi. Bwana apewe sifa. Na tutaangalia maandiko katika kitabu cha First Corinthians, in the book of First Corinthians chapter 15 na verse ya mwisho pale mwisho 58. First Corinthians chapter 15 and verse 58. We are going to see the word of God to be katika hali ya kumfanyia Bwana kazi, kwa sababu ni kila kiumbe kinastahili kumfanyia Mungu kazi. Bwana atukuzwe. Na maandiko inasema ya kwamba kila kiumbe katika dunia hii ni mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo kila kiumbe kinatumikia Mungu. Haleluya. Na ni vizuri kujiuliza kama mwanadamu, je, namfanyia Mungu kazi? Namtumikia Mungu? Kama viumbe vyote ni watumishi wa Bwana. Bwana wetu pewe sifa. Haleluya. Hata miti ya kishaka ni watumishi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Hata wanyama, ndege wa angani ni watumishi wa Bwana. What about the human being? Bwana wetu ndio sana. Lazima kila mtu aamue, aseme ya kwamba nitamfanyia Mungu kazi bila kusukumwa. Haleluya. Na bila kupembelezwa, ati umfanyie Mungu kazi. You are working for your own God. More than your own. And the Bible says ya kwamba basi ndugu zangu wapendwa, haleluya. Wacha nisome ya Kiingereza ya NIV. In the NIV, in the book of First Corinthians chapter 15 and verse 58. Bwana atukuzwe. Unaona pale inasema ya kwamba therefore my dear brothers and sisters. Kuna ingine inasema about brethren. Brethren Ni brothers and sisters. Bwana atukuzwe. Lakini inaifafanua, inasema my dear brothers. So Paul anasema sisi ni ndugu zake. We are his brothers and sisters. And we know ile kazi Paulo alifanya wakati wake. Mwathani roho. Paulo alifanyia Mungu kazi mpaka ikafika mahali akasema, "I have fought a good fight." Mwathani roho. Na sijui wewe na mimi tukishaondoka dunia hii, sijui kama tutasema kama vile Paulo alisema, kwa sababu Paulo alijitolea na historia yake inasema alikuwa mtu wa kuharibu kanisa, kama vile nimewaambia hapa asubuhi ya kwamba nani anaweza toa kitu kizuri ndani ya kitu kibaya. Paulo wakati alikuwa anaitwa Saulo hakuwa mtu mzuri, alikuwa anaharibu kanisa, alikuwa anaharibu kazi ya Bwana, lakini alikuwa mbaya, but ndani yake Mungu alitoa kitu kizuri. Bwana ni roho. Na siku ya leo Paulo ndiye ameandika vitabu nyingi katika hii Bible. Bwana wetu apewe sifa. Ndio maandiko inasema ya kwamba anatuita ndugu zake. We are his brothers and sisters. Hallelujah. And the Bible says ya kwamba kuna kitu moja anasema mahali pale, kwa yeyote ameamua kumfanyia Bwana kazi, no matter what, but ikiwa umeamua kumfanyia Bwana kazi, kujipeana kwa kazi ya Bwana, Paulo anasema ya kwamba stand firm. Bwana atukuzwe. That's what the Bible says. Inasema ya kwamba my dear brothers and sisters, stand firm. Ukiona Paulo akianzia kusema hivi, Bwana ni roho, that we need to stand firm, ni kujua ya kwamba katika kumfanyia Mungu kazi, Bwana wetu ni sana, sio jambo rahisi. Kuna vita. Ambia mwenzako kuna vita. Haleluya. Tunaona ya kwamba Paulo alipoamua ile vita ilimpata, lakini alisimama imara. Mwathani arogocwo. Hakurudi nyuma, alimfanyia Mungu kazi na bidii mpaka ikafika mahali hakuoa. Bwana yesu apewe sifa. Ili amfanyie Mungu kazi. Maandiko inasema ya kwamba that we may stand firm. Lazima kila mtu anataka kumtumikia Bwana, unataka kumfanyia Mungu kazi, na kazi ya Mungu ni nyingi, watenda kazi ndio wachache. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini unaona watu wanapigania microphone, watu wanapigania kuhubiri, but there are so many works. Kazi ni kubwa na ni nyingi. Haleluya. Katika nyumba la Bwana kunahitajika waombezi, waimbaji, ushers, haleluya, deacon na deaconesses, watu wa kufanya kazi ya mikono, haleluya, the givers in the house of God, watu ambaye ni mikono katika nyumba la Bwana, na wote ni kazi ya Mungu wanafanya. Bwana wetu ni sana. So lazima kila Mkristo kama umeamua kufuata Yesu, maandiko inasema mpaka wa leo Mungu anafanya kazi, hajasimama. Haleluya! Hata Yesu bado wako kazini. Hata hapa nikihubiri bado Mungu na Yesu na Roho wako kazini wakiwahudumia, lakini sisi tunatulia tu, hatutaki kumfanyia Mungu kazi. Bwana apewe sifa. So stand firm, kwa sababu kuna vita huwa zinainuka wakati umeamua kumfanyia Mungu kazi, kuna vita huwa zinainuka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata wakati umeamua kujiunga na kanisa, there is a battle dunia hii toka wakati wa John the Baptist. Bwana wetu ni sana. Mwathani Yehova. So kila level unaenda kuinuka, kila jambo unaanza kufanya katika maisha yako ya kumfanyia Bwana kazi, kuna vita. Haleluya! Lakini vita si yetu. Haleluya! Kwa hiyo usiogope vita inapokuja, Hapana, kile unastahili tu ni kulinda moyo wako na kuangalia masikio yako. Bwana wetu apewe sifa. Kwa maana watu huwa wanadanganywa, watu huwa wanapigwa, wanaondolewa makanisani, wanaondolewa katika wokovu kwa sababu ya kufungua milango tatu katika maisha. Mtu wako na milango, Bwana apewe sifa. Si tuliona mlango moja ni ya moyo? Bwana wetu sana. Kuna mlango ingine ambaye ni kinywa chako. Hiyo ni mlango ya mwili yako. Mlango ingine ni hii sikio unaona. Mlango ingine ni hii macho unaona. Those are the doors. Bwana atukuzwe. And I think there are five doors katika mwili wa mtu. Bwana ni roho. Ukifungua mwili wako unaweza kuwa unajisika, unaweza kuwa kitu kibaya. Bwana ni roho. So the Bible says ya kwamba we need to stand firm. Number two, let nothing move you. Hallelujah. The Bible says that we are unmovable. Bwana ni roho. Siwaambie mwenzako, I am unmovable. Nimesema Kiingereza mzuri. Bwana apewe sifa. I am unmovable. Hallelujah. Hiyo Kiswahili inasema msitikisike. Bwana apewe sifa. That's what the Bible says. That we need to stand firm. Number two, let nothing move you. Bwana ni roho. Ni kutayarishwa. Tunatayarishwa na Paulo kwa sababu ya kumfanyia Mungu kazi. Bwana yetu apewe sifa. Lazima ushike hii maneno vizuri. Hallelujah. So usikubali because umeamua kumfanyia Mungu kazi, usikubali kitu chochote katika dunia hii kikutikise. Hallelujah. Bwana ni roho. Biblia inasema katika Psalms 125, "But for those who hope in the Lord, they are like Mount Zion, they cannot be shaken." Bwana ni roho. We need to stand firm as a Christian, as workers in the kingdom of God. We need to stand firm. Let nothing move you. Hallelujah. Usikubali chochote kikuondoe katika mapenzi ya Bwana, katika njia za Bwana. Hallelujah. Na lazima ukate kauli, make a great decision ya kumfanyia Bwana kazi, liwe liwalo, but I'm going to stand firm na sitatikisika, nitasimama na nitaendelea na kazi ya Bwana. Bwana atukuzwe. Shida ya watu siku hizi ni kufungua hiyo milango nimekuambia. Unafungua milango ya masikio, unasikiza vile watu wanasema juu yako, unashindwa kumtumikia Bwana. Then tukifika mbinguni, Mungu atakuuliza ile kazi nilikupatia, because there is an assignment ya kila mtu katika dunia hii. Bwana ni roho. Wacha nikwambie jambo lingine. Mungu hakukuumba hivyo ati ukae dunia hii hivi. Bwana apewe sifa. Ngai ndarutaga wĩra ta ũcio. That way anasema we are the workers. So anatuita wafanyikazi. We are here to work. Hallelujah. Hebu uliza mwenzako, unafanya kazi? Siongei habari ya kazi ya dunia hii unapata unga. Bwana ni roho. Because hiyo ndio tumewekelea sana. Unafanya kazi ndio upate unga, ndio upate sukuma. Inaitwa sukuma wiki. Utindika wiki. Bwana, si hiyo ndio inamaanisha? Kwani sukuma wiki inamaanisha nini? Si ni kusukuma wiki. Bwana apewe sifa. Yaani unang'eng'ana ndio upate. But kung'eng'ana umfanyie Bwana kazi. Haleluya. Unajua ya kwamba kila mwanadamu amegawanyishwa mara mbili. There is a physical body, ndio hii mnaonanga hii, ambaye inakutesa. Bwana atukuzwe, ambaye imezuilia watu wengi kufanyia Mungu kazi. Hii mwili ya nje, the physical body, but there is another body inaitwa spiritual body. Haleluya. Na kila mwili iko na tumbo. Ambia mwenzako hivyo. Mwambie kila mwili iko na tumbo. Mwambie kila tumbo inataka kukula. Bwana apewe sifa. Lakini unaona ya kwamba hii physical body tunaipatia ugali inanona, but the spiritual body ukiangaliwa hivi, Mwathani arogocwo, unaona kale kamwili ka kiroho Kamefinyika hivi, kwa maana hakapewi chakula. Chakula cha mwili ya kiroho ni neno, ni maombi, ni sifa, ni kujitolea. Those are the food. Bwana wetu ainuliwe sana. Ni kuangalia watu. Mwathani arogocwo. So unastahili kusimama imara. Mwathani arogocwo. Stand firm. Na hiyo ingine inasema ya kwamba always give yourself fully to the work of the Lord. Mwaigua heo? These are the advice ya Paulo kwa sisi, kwa maana yeye amefanya kazi yake. Si amefanya kazi yake? Si hayuko dunia hii, si ni kweli? Si amefanya kazi yake? Nao anatuadvise vile tunaweza kufanya kazi ya Mungu na tushinde kila vita na tupokee baraka. Mwathani arogocwo. So anasema ya kwamba Bwana wetu iwe sana. Anasema always give. So always give yourself fully to the work of the, not to any other work, but in the work of God. Give yourself fully. Hallelujah. Yaani unajipeana kwa kazi ya Mungu bila kuangalia mwenzako. Mwathani akumie. Shida ingine imefanya watu wasimtumikie Bwana ni watu kusimama na miguu ya watu wale wengine. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema start with your own feet. Mwathani akumie. Na wakati utaamua kusimama na miguu yako, hapo ndipo utasikia Mungu. Hapo ndipo utaona Mungu ameanza kukutumia. But ukisimama na miguu ya mtu mwingine na kuambia akianguka utaanguka. Mwathani arogocwo. Akitukanana utatukanana. Why? Umeshindwa kujibeba wewe mwenyewe na kusimama na miguu yako as a Christian. Bwana apewe sifa. So Biblia inasema ya kwamba always give yourself free to the work of God. Hebu jiulize ndani ya moyo wako. Je, huwa unajipeana kwa kazi ya Mungu? Bwana atukuzwe. Huwa unajipeana kwa kazi ya Mungu? Ama umejipeana kwa mambo yako sana? Na Biblia inasema give yourself fully to the work of God. Unajua ukijipeana kwa kazi ya Mungu utakula vizuri kuliko vile unajipeana, Bwana apewe sifa, kwa mambo yako. Mwathani arogocwo. Because Mungu anajua kulipa. Haleluya. Uliza mwenzako, je, unajipeanaga? Eh? Kujipeana bila kusukumwa na mtu. Wewe unajipeana kumfanyia Bwana kazi. Nitajipeana kuombea kanisa. Nitajipeana my body nitaitoa nimfanyie Mungu kazi. Bwana atukuzwe. Hapo ndipo utaanza kupokea baraka. Biblia inasema ya kwamba because you know that your labor in the Lord is not in vain. Hallelujah. Wale wanasema kumfanyia Mungu kazi ni bure, wamelaaniwa. Hallelujah. But the Bible says ya kwamba that we know our labor in the Lord, in the kingdom of God, it is not in vain. Hallelujah. Hiyo kujipeana kwako kumfanyia Bwana kazi sio bure. Bwana pesa. Lakini mwanadamu anaona ni bure. Ndio unaona watu wengine wanakuita mjinga, wanashindwa nini waendeaga kanisani. Haleluya. Lakini hawajui ni kujipeana. Hiyo kujipeana si bure. Bwana pesa. Sio bure. Kwa hiyo msione ya kwamba kukuja hapa kanisani kwa ibada, kwa ushirika, kwa maombi, kwa kuangalia watu, uone ya kwamba ni bure. Jipeane kabisa, kwa maana iko na malipo. Haya, Bwana ni roho. Kazi ya Bwana iko na malipo. Ambia mwenzako hivyo. Haleluya. Mwambie it is not in vain. Usinione hapa uone kama ni bure kuwa hapa mimi. Mwathani arogocwo. It is not in vain. Haleluya. Naomba tujipeane kwa kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Naomba tujipeane kabisa bila kuangaliana. Wacha kusimama na miguu ya mtu.
Mwathani arogocwo. Give yourself fully in the work of God. Mwathani akumio. Pana kaa hapa unasema ya kwamba tondu andũ matiroka ndigũthiĩ. Bwana apewe sifa. Mpaka unauliza mpaka unashindwa ni nini. Bwana yetu apewe sifa. But jipeaneni kwa kazi ya Mungu. Mimi nawaambia hivyo because nimeona na niko na ushuhuda wa vile Mungu huwa anafanya. Bwana wetu apewe sifa. Anajua kulipa kwa yeyote. Bwana apewe sifa. Unaona hata hizo lunch hours. Haleluya. Jipeaneni kwa hiyo lunch hour. Haleluya. Hata tukikuja watano wawili, tujipeane, then we pray. Hiyo lunch hour itajaa watu hapa. Bwana apewe sifa. Bana angalia mpaka unapigania simu. Ndio lunch hour moja. Wewe wacha hiyo maneno. Hiyo nimefunga. Bwana apewe sifa. Je, unaenda kanisa leo? We, hizo simu muachane nazo. Haleluya. Jua ya kwamba ni wewe umeitwa, sio nyinyi mmeitwa. Mwathani arogocwo. Wewe ndiye uliitwa na ndio uliokoka peke yako na ukasema unamkiri Kristo. Bwana yetu ni sana. Lakini mambo mengine mpaka unauliza we, Bwana asifiwe. Je, unaenda kanisa? Siendi. Hata mimi vile ninajisikia, vile hii mwili inaniambia, hii physical body, Bwana yetu apewe sifa. Mtu alijua tu ni Paulo. Paulo alijua. Akasema ya kwamba najaribu kufanya mazuri, lakini najipata nikifanya mabaya. Akajua kumbe kuna roho mbaya iko ndani yake inapigana na mwili ya kiroho na mwili hii. Lakini hapo ndio inafikaka una make your own decision. Unasema as from today I will give myself fully in the work of God. Bwana apewe sifa. Mtajipeana kwa kazi ya Bwana. Ha? Hallelujah. Are you going to give yourself fully in the work of God? Mjipeane, jipeaneni kabisa. Hata kwa ibada ya siku jipeaneni. Wewe jipeane, watu waseme wewe ni mjinga. Lakini baadaye wataona hiyo ujinga imeleta mavuno. Mwathani roho. Wataanza kuona zile baraka utapokea. Washindwe na kweli kamundu gakale. Hii kazi kalikuwa kanafanya haikuwa ya bure. Bwana yetu apewe sifa. Haleluya. Katika kitabu cha Wahibrania 6, in the book of Hebrew, Wahibrania. Tusome tu ile NIV ama tusome ya Kiswahili. Hebrew 6 and verse 10. Ndio mjue vile ninawaambia. Bwana asifiwe. Inasema hivi, God is not unjust. Ambia mwenzako hivyo. My God is not unjust. Hallelujah. That he will not forget your work and the love you have shown him as you have helped people and continue to help them. Bwana wetu apewe sifa. So maandiko inasema our God is not unjust. Hallelujah. He cannot forget any work. Bwana wetu iwe sana. Hawezi. Kwanza nikusomee kwa Kiswahili sasa hapa. Bwana wetu iwe sana. In the book of Hebrews, Waibrania 6 and verse 10. Inasema ya kwamba maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Haleluya. Unaweza fanyia mtu kazi asahau na hiyo kazi umemfanyia. But when you work in the kingdom of God, hiyo kazi Mungu hawezi kuisahau. Kwa hiyo usidanganyike ndani ya moyo wako. Mwathani arogocwo. Na usikubali kudanganywa na mtu hata kidogo. Mungu si mdhalimu, aisahau na ile kazi. Hapana. Jambo lingine na pendo, kwa sababu unapojipeana kwa kazi ya Bwana unastahili kufuatilia, ifuatwe na upendo. Mwathani arogocwo. Kwa sababu hauwezi kufanyia Mungu kazi kama hauna upendo, kama haumupendi. Bwana wetu iwe sana. Haleluya. So Mungu wetu si mdhalimu, wapendwa. Ile kazi yote unafanyanga katika ufalme wa Bwana, Nyumba ya Bwana tumeona pale it is not in vain. Haleluya. Namba 2, Mungu hawezi kuisahau, lakini wewe unaweza fanya kitu na usahau. Bwana yetu apewe sifa. Ufanye tu kitu katika nyumba ya Bwana, then you forget. After that, Mungu akiwa mbinguni hawezi kusahau na kazi. Bwana apewe sifa. Kazi yote inafanywa dunia hii, Mungu hawezi kuisahau. Bwana apewe sifa. Anasema ya kwamba na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu. Sasa hawa Mungu anaona ya kwamba walihudumia watakatifu. Kwa hiyo kuhudumia mwenzako, kuhudumia familia ambaye haijiwezi, Bwana apewe sifa. Kuhudumia hata maskini, hata kuhudumia mgonjwa, that work is not in vain. Na Mungu hawezi kuisahau. Mwathani arogocwo. Ona wewe ũngĩriganĩrwo, ũngĩkariganĩrwo, Mungu hawezi kusahau. Bwana apewe sifa. Na Mungu atakukumbuka kwa wakati wake. Itafika wakati Mungu akwambie ulifanya kitu fulani siku fulani, masaa fulani, dakika fulani, leo nimekuja ili niweze kukulipa. Mwathani arogocwo. Because Mungu huwa analipa. Bwana apewe sifa. It is not in vain to work in the kingdom of God. Bwana wetu apewe sifa. Kile kitakusaidia. Tusome katika Second Timothy, naongea habari ya kumfanyia Mungu kazi na vile utaamuka uanze kumfanyia Mungu kazi, kwa sababu wengi wanaonaga tu ati ni bure, lakini si bure. Bwana apewe sifa. Second Timothy chapter 1 and verse 7. Second Timothy chapter 1 and verse 7. Maandiko inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Haleluya. Wakati mnakuwaga na uoga, amen, ati hata kusimama mbele za watu inakuwaga ngumu. Mwathani arogocwo. Ama ndio inafikaga hata wakati wa ushuhuda, mnaambiwa mtoe ushuhuda, mnaangalia kiongozi tu hivi. Haleluya. Kwa maana ile kitu rahisi shetani kukupiga naye na huwa anatumia ni kitu kinaitwa uoga. So anakugonga na kiuoga. Unaanza kusikia ndani yako, sasa nikisimama pale watu watasema namna gani? Sasa wewe unataka Bwana atukuzwe. Uko na shida vile watu watasema, ama uko na haja utoe ushuhuda? And testimony is a weapon to destroy the devil. Ndio Mungu alisema walishinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao. Then wewe unakaa hapa. Ha? Hautoi ushuhuda. Unakaa tu hapa. Bwana apewe sifa. We need to use the weapon of testimony. Mwathani arogocwo. Ndio tuweze kumshinda shetani. Kila neno Mungu amenena kwa Biblia lina nguvu na lina uwezo. Mwathani arogocwo. So maandiko inasema Mungu hakutupatia roho ya uoga, not the spirit of fear, but for what? But of power. The spirit that we have been given by God, it is a spirit of power, not fear. Bwana atukuzwe. The spirit of power. Bwana atukuzwe. Na spirit ya nini? The spirit of power. The spirit of power and na ya upendo. Bwana wetu apewe sifa. Ametupatia roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na ndio mnakuwaka mnaogopa. Haleluya. Ambia mwenzako sitaogopa tena. Hey, mwambie sitaogopa. Mwambie nimekataa roho ya uoga. Sema na kinywa chako, unajikomboa ukiongea hivyo unaongea. Sema sitakubali roho ya uoga initawale katika kumfanyia Bwana kazi. But I receive the spirit. Hallelujah. Unajua inawakomboa kwa maneno, sio kuwekelea mkono, ni kwa maneno.
Bwana yetu ni sana. Hallelujah. Not the spirit of fear. Hallelujah. Ambia mwenzako, it is the spirit of power and love and a good mind in Jesus name. Nang'oa hiyo roho ya uoga ndani yangu katika jina la Yesu. Nitainuka na kufanyia Bwana kazi. Bwana wetu apewe sifa. Lazima tujipeane, watu wa Mungu. Haleluya. Na usiangalie mwingine kama anajipeana, wewe jipeane upande wako. Mwathani akumio. Kwa maana kuna ile upande umeitwa ujipeane. Mwathani akumio. Na kuna mwingine ameitwa pande nyingine ajipeane. Sote sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kila mtu ajipeane sehemu yake. Tuone mwili ya Kristo imefaa, imesimama vizuri na imekuwa na nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Joshua 1, in the book of Joshua. Ukisoma kitabu cha Joshua mtu anasikiaga vizuri sana. Bwana apewe sifa. Hallelujah. In the book of Joshua. Hata zoea kusoma kitabu ya Joshua. Bwana atukuzwe. Si hata umesikia hata dunia watu wakisema it is Joshua time. Umesikia hiyo maneno? Ni wakati wa Joshua. Sasa Musa apeane kijiti. Haleluya. Sasa Joshua generation waweze kuchukua waendelee. Bwana wetu apewe sifa. So ukisoma kitabu ya Joshua, kama wewe ni muoga utakuwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Mungu akamwambia Joshua, kwa maana Joshua ndiye aliambiwa na Mungu wakati Musa ilifika wakati wake wa kuondokea kazi na akaondoka dunia. Bwana ni roho. Na Mungu akanena na Joshua akamwambia, wewe ndiye utafikisha watoto wangu waingie wapi? Waingie Kanaani. Bwana yetu apewe sifa. Na unajua ya kwamba huwa tunasema kwa Kikuyu ya kwamba kĩrĩndĩ kĩu nĩkĩo kĩaremire mu na nĩkĩo Joshua erwo nĩ Ngai ati hii kikundi nataka ipeleke wapi? Kanaani. Mwathani arogocwo. So Joshua kama mwanadamu akaingiwa na uoga na Mungu akiwa mbinguni akaona. Bwana apewe sifa. But ilikuwa ni wakati wake. Ndio hapa verse 9. Joshua 1 verse 9 inasema ya kwamba, je, si mimi niliyekuamuru? So ile kazi unafanyia Mungu sio wewe umejipatia, ni kuamriwa. Hallelujah. You have been commanded. Bwana atukuzwe. You have been commissioned in that work katika ufalme wa Bwana. So Joshua, Mungu akamwambia, have I not commanded you? Akamwambia, number one, be strong. Hallelujah. Every Christian, every believer, kila mtu anataka kufanyia Mungu kazi, you must be strong. Hallelujah. Lazima uwe hodari. Hii dunia si mchezo. Na ndio Paulo alisema we stand firm and nothing shall move us. Hallelujah. Mwathani arogocwo. But unastahili kusimama imara, uwe hodari. Hivyo ndio Mungu alimwambia Joshua, Joshua mwana wa Nuni, mtoto wangu. Hallelujah. Have I not commanded you? Be strong. Hallelujah. Na hivyo ndivyo ninawaambia katika jina la Yesu, that you may be strong. Hallelujah. Mkimfanyia Bwana kazi, mkijipeana kwa kazi ya Bwana, be strong. Number two, ana inaitwa namna gani? Be strong and of a good courage. Hallelujah. Bwana apewe sifa. We are living in the time that every believer must encourage himself or herself. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kupata watu wanakutia nguvu. Somebody to encourage you ni wachache, but it has come a time, encourage yourself. Hallelujah. Usimame ujitie nguvu na useme ya kwamba sitaogopa. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Yeah. Kila mtu asimame ajitie nguvu. Mwathani arogocwo. Eh? Hakuna mtu atakuja kukutia nguvu. Mwathani arogocwo. But the Bible says that be strong and courageous. Hallelujah. And Be not afraid, na usiogope wala usifadhaike. Haleluya! Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana wetu ni sawa. Hebu sikiza vile neno la Mungu linasema, Mwathani arogocwo, ati kwa kuwa Mungu wako yu pamoja na wewe mahali popote utaenda. Mwathani arogocwo. So hata wewe na mimi, mahali popote nitaenda, mahali popote nitakanyaga. Remember, hata Mungu ndiye alimwambia Joshua ya kwamba wherever you are going to step, mahali utakanyaga, pokea, nimekupatia. Bwana wetu pewe sifa. Mwathani arogocwo. Na tuwe tunasema ya kwamba tumepokea mchanga ya Gikambura. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tumekanyaga katika mchanga and we are the Joshua. Anasema ya kwamba mahali utakanyaga na miguu yako, haleluya, upokee, patakuwa pako katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Hata wewe kubali kutembea, tembea katika mji, tembea katika maeneo, kanyaga, haleluya. Ambia Bwana, nimepokea hii mchanga ya maeneo hii, because you are the Joshua. Na wewe ndiye Mungu ananenea leo. Mahali popote utaenda, nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Na Bwana, tunaogopa watu wa Mungu na Mungu ako pamoja nasi. Haleluya. I don't know whether ni Ezekiel ama ni Jeremiah, inasema ya kwamba that God is with us as a mighty and terrible. Haleluya. Mungu kwetu ni shujaa, so hatutashindwa vita. Bwana apewe sifa. Hata kanisa haliwezi kushindwa vita. Bwana ni roho. We must encourage ourselves. Even the church of God. Lazima kanisa lijitie nguvu wakati wa mwisho. We are in a battle. Hallelujah. No one encouraging the church. But we are going to stand and encourage ourselves. Hallelujah. Na kusema ya kwamba mbele tunaendelea. Hallelujah. Haturudi nyuma, tunaendelea katika jina la Yesu. Whether devil like it or not, we are moving forward. Nothing shall move us. Bwana anasema hata wewe kwa jamii yako stand and declare nothing, I am unmovable katika hii jamii. Bwana anasema kwa hiyo biashara you are unmovable in Jesus name. Mwathani arogocwo. Lakini wewe kukaa hapo unasema ya kwamba sijui wananiuliza nini. You are unmovable. Mwathani arogocwo. You are unmovable. Even in this church you are unmovable. Mwathani arogocwo. No demon itakutoa hapa katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Because it is good to encourage ourselves. Mwathani arogocwo. So mambo imekuwa vile iko na imekuwa mazito, tufanye nini? Ukikuja kunililia uko na mambo yako, nikikuja kukulilia uko na mambo yako. What are we going to do? Bwana apewe sifa. What are we going to do? Mwathani arogocwo. Encourage yourself. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Encourage. Amen. Weka mawe hapo. Bwana asifiwe. Hapana ngojea ukuje utiwe nguvu. Ati watatoka wapi? Wakuje wanitie nguvu. Wakuje waniinue. Wewe unangojea kuja kuinuliwa, na huyo naye anangojea kuinuliwa. Bwana apewe sifa. Sasa tutasaidiana aje? Eh? Si tupokee nguvu vile maandiko inasema that we stand like a man. Mwathani arogocwo. Biblia inasema ya kwamba we stand like a man na tupokee nguvu kama za nyati. Mnaelewa hivyo? Kwa sababu maandiko inasema Mungu atakuwa, Bwana apewe sifa. Mungu atakuwa na wewe mahali popote uendapo katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni roho. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mwathani arogocwo. Hivi ndivyo Yesu naye alisema kwa wanafunzi wake. Mwathani arogocwo. Hiyo ndio maandiko ya mwisho ninasoma, ndio tumalize. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Mathayo, Matthew 28 verse 20. Kuna kitu Yesu alisema pale.
Nasema ni wakati aliambia wanafunzi wake, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. So verse 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. So Mungu anataka kuonyesha namna gani hatatuacha. Haleluya! Na hatatuacha, alituahidi. Bwana wetu iwe sana. In Deuteronomy alituahidi ya kwamba hatatuacha, atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa safari. Mwathani arogocwo. So do not fear, na msifadhaike wapendwa, but stand firm. Hallelujah. Stand firm. Usitikizike na mambo ya dunia hii. Hallelujah. You are like Mount Zion. You cannot be shaken na mambo ya dunia hii. Na usikubali, lakini ukiipatia nafasi utakuwa shaken. Mwathani arogocwo. Wewe utatikisika tu. Ukiipatia nafasi, ukifungua mlango uipatie nafasi, wewe utatikisika tu, lakini ukifunga hiyo mlango hauwezi kutikisika katika dunia hii. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Tunasikia Mungu ako pamoja na sisi. Na kwa nini tunaogopa watu wa Mungu? Kwa nini unaona kuisha? Hallelujah. But the word of God today ni ya kwamba tumfanyie Mungu kazi na tujipeane kwa kazi. Why? Because kila kazi unafanya dunia hii katika ufalme wa Mungu itakumbukwa na Mungu hawezi kusahau. Mwathani arogocwo. Hata kama ulifanya na ukajitolea mwaka 5 imepita, wacha nikwambie, imesahaulika kwako, lakini kwa Mungu, hey, haijasahaulika. Hivyo ndivyo anasema ya kwamba yeye si mdhalimu, aisahau na kila kazi umeifanya katika dunia hii. Bwana yetu apewe sifa. Are we ready in Jesus name? Yeah? Tunaona tumepewa advice nzuri sana hapo na Paulo. Mwathani arogocwo. So we can stand na tuanze kumfanyia Bwana kazi na kujipeana. Because the Bible says give yourself fully in the work of God. Mwathani arogocwo. Na mtabarikiwa katika jina la Yesu. Tusimame tu na miguu yetu mbele za Bwana. Mimi nimemaliza kuhubiri. Ndio tupate nafasi ya kuomba katika jina la Yesu. Na Bwana atatenda mambo makubwa, atatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Haleluya. Hata vijana mu encourage yourself. Wazee kwa mama, encourage yourself. Bwana atukuzwe. Pana angalia mtu. Na tukiondoa hiyo roho ya kuangaliana, Mwathani arogocwo. Hii kanisa mtafika mapema na kila mtu atakuwa na nafasi yake ya kufanya kazi katika ufalme wa Bwana. Lakini muondoe kitu kinaitwa uoga. Haleluya. Uoga. Hatujapewa roho ya uoga. Tumepewa ya power and love and a good mind. Mwathani arogocwo. Haleluya. Wangapi wamesikia kwamba watajipeana katika kazi ya Bwana, watamfanyia Bwana kazi? Wanasema ya kwamba ndani ya mioyo yao, Mungu wangu nisaidie nijipeane kwako, nisaidie nisimame katika mahali pangu, kwa maana ninastahili kumfanyia Bwana kazi katika jina la Yesu. Lakini usijipeane nusu kwa kazi ya Bwana. But the Bible says give yourself fully in the work of God. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, mimi mtoto wako, kiumbe chako. Asa, mwambie Bwana, niko hapa kama mfanyikazi pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ambie Bwana, asante Bwana, niondolee uoga katika jina la Yesu. Ondoa kufadhaika, ondoa vitisho vya shetani katika maisha yako. Ambie Bwana, ninataka kuwa strong and courageous katika kujipeana kwa kazi ya Bwana. Father, in the name of Jesus, naombea watu wako siku ya leo Bwana, that they give themselves pray the work of God, because our God, you are not unjust. Wewe sio mdhalimu katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana unalipa, wewe ni Bwana, hauwezi kusahau na kazi ya watu wako katika jina la Yesu. Wengi wamefika mwisho, Bwana wa rehema, kwa sababu Bwana wameona kana kwamba ni bure Baba kujipeana, lakini siku ya leo Yako Bwana ina malipo katika jina la Yesu. Hauwezi kusahau Bwana na kazi yote watu wako Baba wamekufanyia katika jina la Yesu. Inua mkono wako mbele za Bwana in Jesus' mighty name. Our God is so faithful. Our God is so faithful. Bwana wetu sio mdhalimu, asahau na hiyo kazi umefanya katika ufalme wake katika jina la Yesu. Kuna watu ndani ya mioyo wanajiuliza, Bwana Mungu uko wapi? Bwana Mungu umeniashiria. Nimetumwa na Bwana nikuambie, haja kuashiria. There comes an appointed time. Utaona hiyo baraka, kwa maana kazi ya Mungu ina malipo katika jina la Yesu. Ina malipo na Bwana atakulipa kila kazi unafanya katika ufalme wake. Kila unastahili kufanya ni kujipeana katika jina la Kristo Yesu. Baba, katika jina la Yesu twainua mikono yetu kwako Mfalme. Baba, tukijiombea neema na nguvu ya kujipeana katika kazi yako kwa jina la Kristo Yesu. Bwana uliye mtakatifu, give us your power in the mighty name of Jesus. Baba, ondoa kila uoga katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Ondoa kila uoga Bwana, ondolea watu wako uoga, ondolea watu wako kuangaliana katika jina la Yesu, waweze kusimama na kukufanyia kazi in the mighty name of Jesus. I pray, God, that you may release your power unto their life. Bwana, wapokee nguvu ya kujipeana kwa kazi yako, wakufanyie kazi kwa bidii katika jina la Kristo, ili waweze kufanikiwa, waweze kuinuliwa Bwana, katika jina la Yesu. Ninawabariki kuanzia siku ya leo, na ninawaombea nguvu mpya, nawaombea neema mpya, nawaombea kibali, nawaombea kila baraka katika jina la Yesu. Wabarikiwe kazini, wabarikiwe kwa biashara, wainuliwe Mwokozi kiwango ya juu, uwalipe kila kazi wamefanya katika huduma hii na katika ufalme wako Bwana uliye mtakatifu, usiwaashe Bwana, katika jina la Yesu. Naomba utembee pamoja na watu wako katika jina la Kristo. Hata kanisa lako tunalikumbuka Baba na tunaliombea katika jina la Kristo Yesu, ya kwamba Bwana utusaidie na utuneemeshe. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen. Kwa dakika moja ningependa tukaweze kuomba kwa sababu ya Mama Sylvia na kwa sababu ya Shiaridi wetu amekuwa hasikii vizuri, na mwingine yeyote amekuwa mgonjwa katika mwili wake. Si tuwakumbuke mbele za Bwana, kwa sababu wote ni viungo katika nyumba hii, ni sehemu yetu katika jina la Yesu. Tamka neno moja tu la uponyaji, tamka neno moja tu la ushindi. Baba, katika jina la Yesu tunaombea Mama Sylvia, she is our member in the church of God. We send your word to her. Jehova apokee uponyaji katika mwili wake Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu aweze kushuka kwake Baba na kuondoa kila mawazo mabaya katika jina la Yesu. Twamwombea uponyaji na uguso wako Bwana, iwe tuwawashia ledi Mama Abi Jehova, twatuma neno la uponyaji katika mwili wake katika jina la Yesu, na wengine wote that are our members, even to those that are not our members, we speak healing katika maisha yao. Twanena uponyaji kwa wote wagonjwa, twanena uponyaji kwa wale wako hospitali, wale wako nyumbani, wale hawajiwezi, twanena uponyaji Bwana kupitia mijeledi ulipigwa, tulipokea uponyaji. Ponya Bwana, ponya watu wako, ponya watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Ponya watu wako Mfalme, tunawaombea uponyaji katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa Bwana, inua mkono wako mbele za Bwana, tuweze kumwambia Bwana aweze kuponya kanisa lake, aweze kuponya madhabahu yake, kila ugonjwa inatukula aweze kuondoa katika jina la Yesu. Can you speak to the Almighty God? Mwambie ya kwamba kila ugonjwa unakula hii madhabahu Baba, twanena uponyaji, uponyaji wa kiroho katika jina la Yesu. Ponya madhabahu yako, ponya kanisa lako, ponya nyumba yako Bwana, ponya madhabahu yako, ponya watu wako Bwana, ondoa kila ugonjwa Madhabahu Bwana, twanena uponyaji, twanena uponyaji katika jina la Yesu, twanena uponyaji wa kiroho Baba, twanena uponyaji katika nyumba yako Bwana, the mighty name of Jesus. Bwana Mwokozi na uheshimiwe kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Pokea sifa Bwana, we give you the glory, we thank you our Father, katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini, amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Na kitu kimeandikwa hapo end, ufinye hapo tu, itafika mwisho, itamalizika. Bwana apewe sifa. Ya, itakuwa ni baraka. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu.